Hii hapa ni Tikibongo TV na mimi naitwa RFS TV Lex Conscious. Karibu sana sehemu pekee ambapo utapata burudani nzuri zaidi, na leo nimekutana na mwana hip hop anatambulika kama TAEZY Boy.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa ni aje bro?
Fresh kama kawaida, unyama eh?
Kama kawa man. Unyama man.
Okay, tunaona tumeachia ngoma mpya inatambulika kama Mwaka Huu.
Yeah.
Kwa nini ikawa mwaka huu?
Kwa nini mwaka huu? Sababu ni swali ambalo nimejiuliza mimi personal na najua kabisa kwamba kuna watu wengi wanajiuliza kwamba mwaka huu itakuwaje, na kama hivi mwaka ndo unaanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni swali la kila Mtanzania kesi.
Okay, ndio ukafanya kwa wote andike mwaka huu, si ndio?
Yeah. Yeah, and actually nilikuwa kuna vitu vingi nilikuwa nimepitia mwakani. So I was like nikawa najiuliza kwamba mwaka huu itakuwaje, mwaka 2025 kwamba itakuwaje, like kuna vitu vingi nimepitia.
Unaweza kututajia kitu kimoja ambacho ulichokipitia mpaka ikapelekea kwamba uandike ngoma ya mwaka huu?
Actually ni vitu vingi, but I'll just clarify kwa kitu kimoja kwamba unajua kwenye mziki kila mtu anataka kutoboa, right? Kila mtu anataka kufanikiwa. So kuna ile kwamba unajaribu kupush out your music, lakini unaona kama ufiki mahali fulani. So hivyo, like ni swali tu kwamba kila mtu ambaye anaweza kujiuliza, like kama mimi nilivyokuwa najiuliza.
Okay, sawa.
Okay. Yeah.
Okay, watu wengi tumeona watu wanaimba mwaka huu, si tukutane mwakani. Wengi wanakuwa ni wasanii wa kuimba kawaida, si unajua ya Bongo Flava. Lakini kwa kweli imekuwa ni tofauti, wewe una rap, si ndio?
Yeah, sure.
Okay, kwani wewe kwa nini umepelekea sasa uandike mwaka huu alafu ukaondoka na miondoko ya kuchana?
Okay, basically sababu mi ni rapper. Mi ni rapper, so siwezi nikafanya kila kitu, I mean, kila kitu ambacho watu wengine wanafanya, right? So mi ni rapper, so I had to do my own things kwenye kurap, kuleta message tofauti na waimbaji.
Okay, kwani tofauti ya rap na hip hop ikoje? Tofauti ipo vipi hapo? Yaani rap na mwana hip hop.
Okay, ni swali zuri. It's a very big question. Ni swali zuri. Utofauti upo mkubwa tu. Nitakupa example ujue kwamba kuna rappers na hip hop artist. Kwa mfano AY. AY is a rapper. AY hafanyi hip hop. AY ni commercial artist, ana rap. Kuna wasanii kama Chindoman. Chindoman anafanya hip hop. Yaani unajua hip hop ina miko kamili thabiti kabisa ya hip hop.
Ndio.
Yeah.
Yaani hiyo miko tuweke sawa kwamba ni miko sahihi na kwa vipi? Yaani mtu anayerap anafanya hivi na mtu ambaye anafanya hip hop anakuwa hivi. Hem, tuweke sawa.
Okay, naweza nikasema kwamba like most rappers ni ile kwamba inatokea tu randomly. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaimba kuhusu chain, unaweza ukaimba kuhusu lifestyle, unaweza ukaimba kuhusu kitu ulichofanya jana au leo asubuhi, whatever, anytime.
Huyo ndo rapper.
Huyo rapper ya ile randomly kitu anafanya randomly, lakini hip hop unakuwa umebase sana kwenye kufundisha, kuelimisha, unakuwa umebase sana kwenye hivyo vitu. Ndio maana most rappers, most hip hop artists wanakuwa sana conscious. Wachache sana wanaeleweka kwenye vitu wanavyofanya, sababu ni mziki ambao unahitaji mtu ambaye yupo a little bit, ana concentrate sana na yeah, ana concentrate sana.
Okay, nitakutajia majina ya wasanii kama watatu hivi alafu niambie huyu msanii ni rapper au ni mwana hip hop.
Okay.
Okay, Kontawa
Kontawa is a rapper.
rapper, sio mwana hip hop kwa sababu anaimba vitu random na vieleweki.
Yeah, is a rapper. Ni rapper. Sio mwana hip hop. Randomly, yani ni kwamba ile just some feelings anaweza kapitia, anaweza kaachwa na dem akaimba kuhusu dem, anaweza akawa like some randomly things.
Okay.
Yeah.
Neo Mitego
He's a rapper. Ni rapper, yani rapper.
rapper. Okay. Mbuzi Young Lunya.
He's a rapper. That nigga is a rapper, man.
Okay, nitajie mwana hip hop ambaye ukiachana na AY ambao umesema ni mwana hip hop, si ndio?
Yeah. AY ni rapper, yeah.
Ni rapper. Okay, nitajie basi msanii ambaye wewe unaona huyu ni mwana hip hop.
Mwana hip hop, I would say Fid Q. Nasema Chindoman, like I said. Kuna man, there's so many rappers, man. Wengine nisipowataja wataona kama vile nime, kuna nani like Mr.
Yeah.
Tusugu. Much respect kwa Mr. Tusugu sababu ni mtu ambaye nimetoka same region Mbeya, like Mr. Tusugu is a rapper. I mean he's a hip hop artist. Wapo wengi bro.
So many, yeah.
Okay. Huo ndio tofauti wa rapa na hip hop.
Na hip hop Yeah.
Okay, ndio unakuwa uko design kama hii hapo.
Yeah, sure.
Okay, sawa, lakini sasa kuna wasanii wengi ambao tunasema si wanachana, si tuseme wana hip hop au ni marapa, wanakuwa na namna fulani sasa hivi ya uimbaji.
Okay.
Yaani kwamba ukija kwa Kontawa unaona kabisa anachana anaimba.
Yeah.
Okay, tutegemee kuona kwa TAEZY Boy itakuwa kama design kama hii hapo.
Yeah, sure, sababu mi ni rapper. I can't, siwezi nikajiweka kwenye hip hop artist, no, like I'm a rapper. So like hivyo. Naweza nikaimba pia nikarap. Ndio maana ukifuatilia muziki wangu, kuna so many tracks nimeimba, kuna some tracks nimechana pia. So I'm a rapper.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa lakini imekuwa ni wengi sana ukimwangalia Billnass, Billnass ni rapa pia, si ndio?
Yeah. Yeah, for real, for real.
Lakini sasa Billnass na yeye sasa hivi anapokuwa na rap kama anaimba, yani unamsikia kabisa.
Yeah.
Lakini pia ukija kwa Nay wa Mitego ni hivyo hivyo, kwa Kontawa.
Yeah, sure.
Hii inatokana na nini?
Ndo kama yani ndo kama nilivyoongea mwanzo kwamba unajua rap ni mziki wa randomly, ni mziki ambao unafikirika kwa wepesi zaidi. Unaweza ukawa unapitia some circumstances ukaona bora ufanye kitu ukiwakilisha kwenye mziki sababu wewe ni msanii. Yeah, so ndo maana watu kama kina Nay wa Mitego wanafanya vitu like the rap, kwa watu kama Mbuzi is a rapper, watu kama Kontawa is a rapper. Ni vitu ambavyo vinatokea tu randomly. Unaweza kuwa na vibe pia, lakini kuna ile kwamba hip hop artist hauwezi ukawa hip hop artist afu ukawa na ile kwamba eti vibe upo studio ukasema ufanye rap, like just ufanye spit some bars. I mean, kuna watu ambao wapo like they listen, wanajifunza kupitia kitu unachokifanya and all that. So yeah, that's the difference.
Okay, kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi katika mwaka huu kwa Ten Boys.
Yeah, TAEZY Boy, yeah, of course man. Makubwa yapo mengi sana of course, na videos coming out soon, na EP coming out soon. Yeah, makubwa yapo mengi bro.
Okay, tuzungumzie sasa mwaka huu. Mwaka huu imekuwa ni ngoma yako ndio unafungulia mwaka, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa ni kipande gani ambacho wewe katika ngoma yako mwaka huu unaona kabisa hichi ni kipande bora kwangu?
Sina kipande ambacho naweza kusema ni bora kuliko vipande vingine. The whole track is good, track yote ni nzuri. So labda niwachie watu tu wajue kwamba ni kipande kipi kizuri bro.
Okay, sasa kwa upande wako wewe ujue hata mtu akiwa anafanya jambo lake anaona kabisa kwamba hapa nimeua, hapa sijaua. Yaani kote nimeua lakini hapa nimeua zaidi. Sasa katika ngoma yako mwaka huu kipande kipi ambao au verse ipi ambao unaona kabisa kwamba hii kwangu mimi ni noma sana?
Kama nilivyoongea, verse zote kali, ila sema labda starting from verse, I mean starting from the first verse to the second verse, zote nazipenda.
Ukitupe verse ya kwanza basi tuisikie kidogo.
Okay, alright. Nakumbuka vyema siku mi na kichwa changu nikaunga hoja, mwezi wa kwanza nitakuwa mpya, tezi mpya, mpango mipya, akili mpya, mafanikio mapya. Nikaungana na wasakatonge tukaimba na kurap beats. Mwaka huu ntatoboa, haki ya Mungu mimi nitatoboa.
Okay, sasa hebu tupe maelezo kidogo ya hiyo verse, maelezo kidogo tuweze kuelewa kiurahisi zaidi.
Yeah, yeah, yeah. Alright. Okay, maelezo ni kwamba like ni ile situation ambayo mtu unaweza ukakaa ukawaza kwamba okay, mwaka huu utakuwaje, kwamba mi nilikaa mimi kama mimi, ndio maana nasema, ndio maana naanza kwa kufungua kwamba nakumbuka vyema siku mimi na kichwa changu nikaunga hoja, mwezi wa kwanza nitakuwa mpya, ambao ndio mwezi wa kwanza, you know?
Yeah.
Ya tezi mpya, akili mpya, mafanikio mapya. Ina maana mwakani mambo yalikuwa tofauti, right? So najaribu ku shift up kwa huu mwaka kwamba kuna vitu vinatakiwa viwe vipya, mziki mpya, akili mpya, mafanikio kama hivyo, nikaungana na wasakatonge wenzangu, you know? Yeah.
Okay, tupe kidogo basi kionjo cha verse ya pili tuisikie pia.
Alright. Ila sasa nimeshtuka, nimeruka, nimekurupuka, pauka paukwa, lazima pakawe, mwaka huu ulaji upo, ngoja ninawe, kupe kupe na bamba, najitahidi upatu patu, najiwekeza na kacha akina dada, napanga telekeza kaa pepa shahada, natafuta dili, kana soma rada, nipendili mpendili masela, nipendili nikamate mahela, mnasemaje masela? Nipendili mpendili masela, nipendili nikasake mahela, mnasemaje masela?
Okay, nakubali.
Yeah, yeah.
TAEZY Boy. Eh bwana, lakini pia tunabidi tufahamu kwamba hivi idea ya TAEZY Boy ilitokea wapi?
Actually idea TAEZY Boy kwa jina, right?
Ya jina.
Okay.
TAEZY Boy, maana TAEZY Boy ni uhuru, freedom.
Freedom.
Yeah, unajua ni it's a long story, just to keep it short.
Okay, umesema ni uhuru, ni freedom, si ndio?
Uhuru, yani freedom, yani mtu ambaye yuko.
Kwa hiyo umelichukua ni la namna gani hiyo TAEZY Boy?
Okay, TAEZY Boy, kwanza mwanzoni kabisa nilikuwa sijui kwamba kuna Tez nyingine ambazo Watanzania wanajua, sababu hata abbreviations zenyewe zipo tofauti, inaandikwa Taezi, ila kwa kutamka ni Tez.
Yeah. Yeah, TAEZY Boy, yeah. Tez, yeah.
Yeah, so like I think that's the difference. That's the difference.
Okay, kwa hiyo jina ilikuwaje mpaka ukasema bana mimi sasa hivi nijiite TAEZY Boy?
Okay, unajua kama nilivyosema kwamba it's a long story, just to keep it short ni kwamba unajua kwenye maisha kila mtu ana story behind bars.
Yeah.
Yeah, like nilikuwa mtu ambaye sikupewa uhuru wa kuchagua kufanya mambo mengi sana. So nikawa nipo sana lockdown, nikawa a lot of stresses. So nilitamani kutoka kwenye ile situation. Alafu kipindi hicho nilikuwa napenda sana kumsikiza Akon.
Ndio.
Yeah, Akon kama sijui yeah, utakuwa unamjua, is a legend man.
Yeah. Yeah.
Yeah, American Senegalese artist, yeah.
Yeah.
So nilikuwa napenda sana kumsikiza Akon. By that time alikuwa ametoa album yake inaitwa Freedom. Sijui kama ushaisikia.
Ndio. Yeah.
Yeah, so nilikuwa napenda sana kuisikiza ile album. Ila nilitamani sana kutafuta utofauti wa neno freedom. Kwa nikaja nikapata Tez. Kwa kwenye Tez nikaweka boy hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa ni mtu gani ambaye amekuinspire sana wewe katika swala zima la mpaka sasa hivi na ukawa msanii?
Well, I mean, there's so many artists ambao wameinspire kama Lil Wayne, nilikuwa napenda sana kumsikiza Lil Wayne, J. Cole, Jay-Z.
Kwa watu wa mbele wewe ndio ulikuwa unawatazama sana ukasema na mimi siku moja lazima niwe.
Yeah, for real. No, sio mbele tu. Kwa Tanzania walikuwepo wasanii wakali pia kama Professor J. Nimemsikiza sana Professor J, Juma Nature. By the way, babangu mimi kitambo alikuwa anauza kanda. Yeah, so most of the time nilikuwa napenda sana kusikiza mziki sababu muda mwingi nilikuwa natulia naye na play kila album ikitoka na nasikiza kila nyimbo akina Lady Jaydee, I mean all those legends man, nilikuwa napenda kuwasikiliza.
Okay, umemzungumzia baba hapo.
Yeah.
Sasa kwa mara ya kwanza baba yako unamwambia kwamba baba, mimi sasa hivi na mimi nafanya mziki.
Yeah.
Alikuwa na mwitikio upi?
Unajua that's a tricky thing, man. That's a tricky thing. Hakuna mzazi ambaye anaweza kwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi unajua mziki upo tofauti, right?
Yeah.
Ila kwa kipindi hicho mwaka 2010, I mean 11, unajua wazazi walikuwa
Wanaamini kwamba mtu anayefanya mziki ni muuni ya.
ni muuni, of course, yeah. So like ilikuwa hard for me. Ilifikia hadi time kwamba nikawa sipo naye.
Yeah.
Yeah, so ndio maana nikaja na hilo jina Tez kwamba mtu uhuru kule.
Yeah. Kwa hiyo ule uhuru ambao ulikuwa unasema kwamba ulikuwa upatii uhuru ndio baba alikuwa akupatia uhuru, si ndio?
Yes, of course, of course, of course, yeah, like
Lakini kwa sasa
we good, we good, we talk. Yeah, we talk, we talk, yeah, we good.
yeah, ana maneno yoyote kusema bana, mpaka sasa hivi mtoto wangu simuoni akiwa mkubwa vile ambavyo alivyokuwa anatarajia?
Yeah. Sijamuona muda first of all, na ni kitambo, it's been some.